Mtu anavunja nyumba ya mtu na kuchukua vitu zake ndani ya nyumba, huo utakuwa ni uhalifu, ni wizi. Kwa hivyo tutachukulia kama ni mwizi na tutamsaka mpaka tumpate. Hata kama unaondoa mlango wa nyumba ambayo pia si utu, lakini kutoa vitu zake ndani ya nyumba, hayo ni mengine sasa. Hiyo itakuwa ni wizi na ni uhalifu na ni makosa, na sheria lazima ichukue mkondo wake. Huu ugonjwa ukisha, ndio tunaweza kurudi hali ya kawaida. Ambao wana manyumba ya kukodisha wawe watu tu na utu. Kwa sababu wakati huu wa janga hili la corona matatizo ni mengi. Naomba tu tujaliane hali, tukae chini, tunaweza suluhisha, hata mtu labda alipe nusu, wengine alipe baadaye, kuliko kuwa na unyama wa kung'olea watu mlango namna hii. Na unakuta mwenye nyumba hana shida, ni hao wanaitwa ma caretaker. Ndio nyumba si yake, lakini ndiye anakuwa mkali zaidi kuliko mwenye nyumba. Tunasema kwamba watu wawe na utu wakati huu, tubebane kama Wakenya, ili tuweze kupambana na hili janga tukiwa tuko salama kwa nyumba. Lakini tukifanya mambo kama hii, mtu anaingia tena anapata magonjwa mengine, labda pneumonia, ama kwa sababu ya upepo anapata magonjwa mengine, inaleta tena balaa zaidi. Kwa hivyo tunatoa mwito kwa wale wote ambao Mungu amewajalia kuwa na nyumba za kukodisha, pia waweze kujali maslahi ya wenzao ambao kwa sasa hii mapato yamekuwa finyu.